Ni njia mojawapo ya kuwawezesha wakaazi wa maeneo mbalimbali kupata maji safi ya kunywa. Shirika la Water Kiosk limejizatiti kuhakikisha kwamba wanawapa Wakenya maji safi ya kunywa kwa kuwachimbia visima na kuweka mashini za kusafisha maji kwa minajili ya kuwapa wakaazi wa maeneo walioko maji safi ya kunywa na hata kuwapa maji ya kunyunyizia mimea maji.
So we came up with this technology of solar water desalination, which runs 100% on solar from the first process to the last process, so making it sustainable, more sustainable to the off-grid communities. So our target market, the key market for us is those off-grid communities that do not have access to clean drinking water, and the realization that there are so many, so many boreholes in the country, especially the northern parts of the country, the semi-arid areas. The boreholes have been condemned because the quality of it is not good for either human or animal consumption. So we are coming in to address that challenge of making that water usable, make it potable, make it hygienically good for human use and for animal as well.
Shirika hilo kwa sasa limeweza kuweka mashini hizo za kusafisha maji katika kaunti 14 huku wakitarajia kushirikiana na hospitali mbalimbali.
Able to have 34 different projects spread across different counties. Looking at having close to 1,000 solar water desalination systems spread across the region. And we are now implementing installations in the hospitals. And this is after the effect of the COVID pandemic, which was at peak last year. There was need to have clean drinking water in these hospitals. So we are focusing on having 23 hospitals at the moment receive the solar water desalination systems. And now looking beyond that is having more than 1,000.
Mashini hizo hutumia kawi ya jua ambayo imeweza kupunguza gharama ya umeme kwa asilimia kubwa na zinaweza kuwekwa kwenye maeneo yasiyo na umeme.
So this simplicity, fully off-grid solution, and the affordability are the three reasons we call it as an innovation.
Walizungumza haya walipokuwa wakizindua mashini hiyo katika ukumbi wa Athi River, kaunti ya Machakos. Dennis Mwendwa, Undugu TV.